Habari tena, ni Alhamisi nyingine nzuri sana. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama, na tunaangalia ni kwa nini tujifunze kuhusu upendo. Labda nikukumbushe tu kwamba nilisema mwanzoni kabisa kwamba upendo ni sanaa. Kwa hiyo kama upendo ni sanaa, maanake lazima tuje tuangalie upendo ni nini, lakini pia tujifunze namna gani tunaweza tukauingiza upendo kwenye vitendo. How do we practice love? Sasa nitaendelea pia katika kipengele cha kwa nini tujifunze kuhusu upendo. Well and good. Tunajifunza kuhusu upendo kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila mwezi, katika maisha yetu ya mwaka mzima, katika maisha yetu yote hapa duniani, tutakutana na hofu. Na hofu hii si hofu nyingine, lakini ni hofu ya maisha. Hofu ya nitakula nini kesho, hofu ya nitavaa nini kesho, hofu ya je, nitakuwa na hela kweli au nitakuwa na pesa kweli. Na mara nyingi tunapokuwa tunaingia katika hizi hofu za maisha, tusipoangalia kwa makini tunaweza tukakata tamaa, lakini pia wengine huwa inafikia hadi hatua wanafikia maamuzi ya kujiua. Kwa nini wanafikia kwenye maamuzi ya kujiua? Ni kwa sababu ya hofu ya maisha. Hofu ya maisha ipo kila sehemu. Hofu ya maisha ipo Marekani, hofu ya maisha ipo Ujerumani, hofu ya maisha ipo kila sehemu. Haijalishi ni nchi maskini, haijalishi ni nchi tajiri, hofu ya maisha ipo kila sehemu. Sasa Mungu aliagiza upendo, au Mungu ameweka upendo kiwe ni kifaa ambacho kinaweza kikatusaidia kushinda hofu. Hofu ya maisha, hofu ya kula nini, hofu ya nitavaa nini, hofu ya je, nikitoa hiki kitu je, nitapata kitu kingine. Mungu ametoa jibu, na jibu hilo ni upendo. Mtu anapoishi maisha ya upendo, hofu ya maisha haiwezi kumsumbua. Sasa unaweza kusema, kwa nini unasema Kevi hofu ya maisha haiwezi kanisumbua? Nitatoa mfano wa maisha yangu binafsi. Ni mara nyingi sana naweza nikajikuta sina hela, au ni mara nyingi sana naweza nikajikuta sijui nitakula nini kesho. Ninachokifanya huwa natumia hiki kifaa cha upendo. Naenda kuwatafuta wale ambao nahisi wanaweza wakawa wanapitia hofu hiyo kama mimi. Mfano, naweza nikawa na shilingi 5,000 na ninajua kabisa kuna maeneo ambayo kuna watu hata shilingi 500 hawana. Kwa hiyo kuishinda hofu ya maisha, kwa sababu mimi naweza nikawa naona hiyo shilingi 5,000 kwangu ni ndogo sana, lakini nikienda kule nikawapenda wale ambao hawana hicho kitu, nikaonyesha upendo kwa kuwanunulia chakula, nikaonyesha upendo kwa kuwapa hiyo hela, ndani mwangu nakuwa nimeishinda ile hofu ya maisha. Tutaendelea zaidi kujifunza kuhusiana na namna gani tunaweza tukaishinda hiyo hofu ya maisha kupitia upendo. Nikutakie siku njema sana. Asante.